Yataenda kuwajenga, yataenda kuwafanya kujitegemea na sio kutegemea. Naamini wanaenda kuwa watu wazima, wataenda kusaidia taifa letu kuweza kufikia kujitegemea katika maisha yao walioandaliwa kimaarifa. Maana tunapoandaa tunategemea wao watu wazima katika kuweza kulisaidia taifa na jamii inayowazunguka. Baada ya kusema maneno hayo kwa hao wahitimu, lakini pia niamini kwamba kwa sababu mimi nipo hapa kama mwenyeji, lakini mheshimiwa diwani wa kata ya Morotonga, nitambue pia kwamba ninao waheshimiwa madiwani ambao wameshatambulishwa, lakini pia nitambue kwamba kwa kuwepo kwao kumenitia nguvu, maana wamepewa mialiko, wangeweza kuendelea na majukumu mengine, lakini uwepo wao ni muhimu sana, umeendelea kuonyesha kwamba sisi tumeshikamana na World Changer kwa kazi kubwa ambayo wameiwekeza hapa Morotonga. Hongereni sana wageni waalikwa wote kwa kufika mahali hapa, lakini pia mtambue hii ndiyo kata ya Morotonga ambapo World Changer walichagua kuwekeza mahali hapa. Kwa hiyo niwatambue pia mheshimiwa mkurugenzi wa Azania Bank kwa kukubali wito huu na kuweza kufika hapa Morotonga. Nikukaribisha Morotonga sana, karibu sana sana sana, na uwe pamoja nasi katika hafla hii. Nashukuru sana kwa uwepo pia mwenyekiti wetu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Mjapani Mrobanda, pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ambao amefika hapa, yuko pamoja na sisi. Na nishukuru sana kwa nafasi hii katibu wetu tawala kwa kunipa nimeweza kusema maneno machache ya salamu, lakini pia kuwakaribisheni Morotonga ili tuweze kuhitimisha hafla hii ambayo ni nzuri, tumeweza kuheshimishwa na World Changer.
Na ninaona kila mara tunapata marafiki wengi. Andreas, nikushukuru sana. Kila wakati tunapokea marafiki kutoka Ujerumani. Asante sana ndugu yangu Andreas na Mama Afrika. Hawa ni marafiki wema. Kila wakati walipokuja walituletea marafiki wapya. Hawa mnaowaona hapa sio wale waliokuja mwaka jana Novemba Disemba. Na wale waliokuja Novemba Disemba mwaka jana sio wale waliokuja kutuwekea msingi huu mwanzoni mwa mwaka jana. Kwa hiyo kila wakati tumekuwa tukipata marafiki wa Kijerumani. Ninaye rafiki yangu moja anaitwa Beni. Beni yuko wapi? Ben. Where is Ben, my friend? Mambo haya. Andreas na wenzake wametufanyia mambo makubwa sana. Lakini naye rafiki mwingine tena Andreas Fischner, rafiki yangu wa siku nyingi. Just stand up.
Na yuko hapo.
Thank you so much. Thank you so much.
Asante sana, asante sana.
Asante sana. Andreas Fischner is my friend also.
Na yeye ni rafiki yake pia.
Anataka kufanya kitu kikubwa sana kama tulivyosikia.
There is some very big issue supposed to be done here.
Ni daktari mzuri sana.
He's a doctor.
Anataka tuwekee huduma nzuri sana ya clinic, ya emergency clinic.
A very modern clinic.
Clinic here in Mugumu, ili baadaye badala ya kwamba kila wakati ambulance inakimbia Bugando, inakimbia Musoma, tuwe tunakimbilia kwenye kliniki yake.
Mugumu hapa.
Mimi nimetembelea unit yake moja kule ndani ya hifadhi, ni padogo, just a room, kachumba kadogo, lakini inatoa huduma zaidi ya hospitali yetu ya wilaya. Unaweza kupata kila kitu pale, very modern. Sasa akituwekea hapa Mugumu mjini, badala ya kuwaza kwenda Bugando, badala ya kuwaza kwenda Dar es Salaam, wakati mwingine tunapata huduma hapa hapa Mugumu. Naomba tumwombee Mungu afanikishe ndoto yake hiyo. Na sisi kama serikali, na ahidi kwa niaba ya serikali, on behalf of the government, we will give you a maximum support to make sure that your dream will come true one day to have a very modern emergency clinic here at Mugumu.
Kwa niaba ya serikali atatoa support ya kutosha kuhakikisha kabisa kwamba kliniki hiyo inaanzishwa hapa Mugumu.
Thank you so much. Thank you. Yeah. Kama nilivyosema awali, tuna marafiki wazuri. Nyewe wenyewe mashahidi. Tuliweka jiwe la msingi mwanzoni mwa mwaka jana hapa. Leo ndani ya mwaka moja Tunaona kazi kubwa iliyofanyika, lakini ni kwa sababu ya upendo tu wa marafiki zetu kina Andreas na wengine. Leo sisi tuonyeshe moyo wa kuwaunga mkono. Nia yetu kubwa katika mahafali haya ya leo, na sisi kama community ya Mugumu, community ya Wanaserengeti, tusifikirie tu kwamba wageni watakuja watatujengea kila kitu. Lazima na sisi tuonyeshe nia kwamba na sisi kwa uwezo wetu tunaweza tukaunga mkono na tunaweza kufanya jambo zuri sana. Kwa hiyo muda ukifika, mgeni rasmi atakapotukaribisha, niwaombe sana sana kwa umoja wetu tumuunge mkono mgeni rasmi ili tuweze na sisi kuweka alama, ili siku moja tuseme katika taasisi ya World Changer na mimi nimeweka mchango wangu. Sio lazima utoe mchango mkubwa, mwenye 5,000, mwenye 100,000, mwenye 2,000,000 na kadhalika, jinsi Mungu atakavyo amekubariki. Tujitolee, tuone na sisi tuweke alama. Na hizo fedha ambazo leo tunatafuta, kama alivyosema, tunataka tujenge jiko. Kama mnavyoona madarasa yanakamilika, jengo la utawala limekamilika, sehemu ya kuabudia imekamilika. Sasa tunakosa mahali ambapo hata watoto wetu wakiwa hapa wanapata chakula cha mchana. Tukasema hebu leo sisi kama community, kama wa jamii ya watu wa Serengeti, tuchangie chochote kwa ajili ya kujenga jiko, ili na sisi tuonekane hata mbele ya wafadhili wetu hao kwamba na sisi ni watu ambao tuna appreciate, kwamba tuna shukrani, tunashukuru. Tusibaki kusubiri tu kwamba watatujengea mabweni, watatujengea madarasa, watatujengea karakana na kadhalika. Hata kile kidogo ambacho sisi tunafanya, tukifanya na wenyewe tunawatia moyo, wataomba, kumbe wanaona tunachokifanya. Niwashukuruni sana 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 kwa kwanza kwa kuhudhuria, lakini pili nitashukuru sana kwa kumuunga mkono mgeni rasmi atakapokuja hapa, ili na sisi tuweke alama kwenye taasisi yetu hii. Watoto wanaosoma ni wa kwetu. Hii taasisi sio nyumba ya mtu binafsi. Hii ni taasisi ya umma ambayo itatoa huduma kwa watu wetu. Kwa hivyo msidhani kwamba ni taasisi ya Sulus. Sulus ni kama kiongozi tu. Leo kiongozi Sulus, kesho kutwa mwingine, lakini watakaonufaika hapa ni watoto wetu na ni jamii zetu. Niwashukuru sana kwanza wenyeji wa maeneo haya ambao umeruhusu taasisi ijengwe, na niwaombe wale wengine ambao wanaweza kutoa sapoti yoyote kwa taasisi hii tuendelee kuiunga mkono, kwa sababu hii siyo nyumba ya Sulus, hii ni taasisi ya umma, hata kama ni ya private, lakini sio private. This is non-governmental organization, maana yake ni taasisi ambayo haifanyi kazi kwa faida, zaidi zaidi inatoa huduma. Kwa hiyo kama inafanya hivyo ni kwa manufaa ya watu wetu.